إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني. إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني. إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني. إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina astafa khususan ala afdalihim wa khataman nabiyyin Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wanazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia fursa kwa mara nyingine tena kukutana katika mfululizo wa darasa zetu zinazohusu akhiru zaman au zama za mwisho, ilmu akhiru zaman, darasa ambalo tumelianza kwa muda mrefu na tunazo takriban DVD 8 ambazo tumeshazisambaza katika maeneo mbalimbali Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ninaamini watu wamejifunza mambo mengi sana, Waislamu hata wasiokuwa Waislamu, kujaribu kuelewa uhalisia wa mazingira ambayo tuliyokuwa nayo hivi sasa duniani. Kwa mukhtasari tu ni kwamba ilmu akhiru zaman ni elimu inayozifafanua dalili kubwa za kiyama, ashiratu saa al-kubra, ambazo hizi zimetajwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mashuhuri iliyoko katika Sahih Muslim. Na maulama wamekubaliana kwamba hizi dalili kubwa 10 au ishara kubwa 10 za kiyama ndizo ishara kubwa za kiyama. Ya kwanza ad-dukhani, moshi. Ya pili ad-dajjal, masihi ad-dajjal. Ya tatu dabbatul ardhi, mnyama atakayetokea katika ardhi. Ya nne ya ajuja wa maajuja, kufunguliwa kwa ya ajuja wa maajuja. Ya tano wa tuluu shamsi min maghribiha, jua litachomoza magharibi na kuzama mashariki. Ya sita nuzulu Isa bin Maryam, ni ujio wa Isa bin Maryam. Ya saba, ya nane na ya tisa wa thalathatu khusufin, ni matetemeko makubwa ya ardhi matatu. Khasfun bil masharik, tetemeko moja litatokea maeneo ya mashariki. Wa khasfun bil magharib, na tetemeko jingine litatokea maeneo ya magharibi. Wa khasfun bijaziratil arab, na tetemeko jingine litatokea maeneo ya Uarabuni. Wa akhiru dhalika, na ishara ya mwisho kwa kutaja kama alivyotaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anarun, ni moto, takhruju minal Yaman, ambao utaibukia katika nchi ya Yemen, ambao moto huu utawaswaga watu mpaka eneo la mkusanyiko. Hizi ndizo dalili kubwa 10 ambazo tumekuwa tukizifafanua takriban miaka mitatu sasa, na lilikuwa ni darasa ambalo ni geni kabisa katika masikio ya Waislamu waliokuwa wengi, lakini walillahi alhamdu, watu wameendelea kujifunza, watu wameendelea kuelewa uhalisia wa maisha. Watu wasikae wanamsubiri Yajuju wa Majuju wakati ndo hawa Freemason wanaotawala dunia. Watu wasikae wanamsubiri Masihi Dajjal wakati kazi yake anakaribia kufika mwisho. Kwa hivyo kwa yule ambaye ni mgeni katika darasa hizi, ninamshauri ili tuweze kwenda sambamba na darasa hizi, afuatilie kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya 8 ili aweze kupata mtiririko mzuri wa darasa hizi. Lakini pia tumekuwa kimya muda mrefu, na hii ni hikma ya Allah tabaraka wa taala kwamba anapoleta mambo mapya katika jamii, basi anatoa muda kidogo wa watu kuyatafakari. Kwa hivyo na sisi tumekuwa na muda wa kuachia watu watafakari maneno haya. Walillahi alhamdu, kwa muda takriban miaka miwili na nusu sasa hapajapatikana maulamaa au na mashehe kukaa pamoja wakadai kwamba hii darasa tunalolitoa ni uzushi, bali kila aliyepata nafasi ya kusikiliza hili darasa watu wamepongeza na wameelewa na wameridhika kabisa na mafunzo ambayo yanayopatikana katika darasa hizi. Kwa hivyo sisi tunatimiza wajibu wetu, lakini ni jukumu lako binafsi kukaa chini na kuangalia sasa nini Mwenyezi Mungu anakuelekeza ufanye katika wakati tuliokuwa nao hivi sasa. Sasa darasa letu hili la leo tutajaribu kidogo kufafanua kiasi na kuwakumbusha Waislamu juu ya maana ya kiyama, lakini pia kutengeneza mazingira ya watu kufahamu umuhimu wa wakati katika Uislamu. Alafu tutaendelea sasa hizi na darasa, tutajaribu kutoa haraka haraka ili watu waweze kupata nini wanachotakiwa kufanya kwa wakati huu. Ndugu zangu Waislamu, nianze kwa aya ambayo inazungumza, inayopatikana katika surati Zukhruf aya 61. Allah tabaraka wa taala anasema, wa innahu la ilmu lisa, na kwa hakika ujio wa Isa bin Maryam ndiyo ishara kubwa ya kiyama. Kwa hivyo watu wengi sana, Waislamu waliokuwa wengi na wasiokuwa Waislamu, wamekuwa wakijiuliza kiyama kitakuwepo lini na kiyama maana yake ni nini? Na kwa mujibu wa ilmu akhiru zamani, tumekuwa tukizungumza kwamba ishara ya mwisho kabisa kujitokeza kati ya zile kubwa 10 ni ujio wa Isa bin Maryam. Lakini bado kidogo kuna sintofahamu ya Waislamu wengi bado kutoelewa kwa sababu ya mazoea tuliyokuwa nayo kwamba hakuna anayejua siku wala saa ya siku ya kiyama. Sasa inakuwaje tunaweza tukakaa tukatabiri au tukazungumza mambo yatakayotokea mbele na yakatokea kweli kwa kutumia ujuzi upi? Kiyama ni kisimamo, na Mwenyezi Mungu anazungumza kuhusu kiyama, anazungumza katika surati Zumar. Katika surati Zumar Allah tabaraka wa taala anasema aya ya 68 anasema, wanufikha fi suri fasaika man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yandhurun. Na watu wengi wanaelewa kwamba wanufikha fi suri, na litapulizwa baragumu, fasaika man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah, watakufa watu wote na viumbe vyote vilivyoko mbinguni na ardhini isipokuwa aliyemtaka Allah tabaraka wa taala asife. Kwa hivyo sasa watu wengi tunaufahamu kwamba kiyama ni siku atakapopuliza Israfil baragumu.
Kwa hivyo kama alijapulizwa baragumu, basi kiama hakitokuja kufika katika dunia hii. Ndiyo imani na ndiyo fikra na ndiyo mafunzo yetu Waislamu tuliko wengi. Kwa hivyo baada ya lile tukio la kupulizwa baragumu, watu wote na viumbe wote kufa, Mungu amesema kullu man alaiha fan, kila kitu kitakwisha. Baada ya muda kukaa na ujua Allah tabaraka wa taala atamuinua Israfil, thumma nufikha fihi ukhra, kisha atalipuliza tena lile baragumu, fa idha hum qiyamun yandhuruna, basi hicho ndicho kiama ambacho watu watasimama katika uwanja wa hukumu wakiwa wanasubiri sasa nini kitakachotokea. Kwa hivyo mtu yoyote ukimuuliza au ukimwambia kiama kimefika, anasema wewe una uzoefu au una ujuzi gani wa kiama? Hakuna mtu anayejua kiama ni lini. Inakuwaje wewe unatuambia kwamba kiama kimefika? Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Mwenyezi Mungu kwake yeye ndiko kuna elimu na ujuzi wa siku ya kiyama. Sasa inakuwaje leo tunawaambia watu ilmu akhiru zamani hii inazungumza, jamani, kiama siku zimeisha. Tumefika hatua mpaka ya kuambia watu bado miaka michache sana, haiwezi kufika 20, Allahu alam, lakini ndani ya miaka 20 Allah ndo mjuzi zaidi, huenda Isa ibn Maryam akawa amesha kuonekana katika dunia hii. Lakini unawezaje kupata confidence ya kuzungumza hivi wakati iko aya ziko nyingi katika Qur'ani ambazo zinasema inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Mwenyezi Mungu kwake yeye ndiko kuna elimu ya kiyama. Kwa hivyo hii siku ya lini Israfil atapuliza baragumu, ni kweli kabisa hakuna anayejua. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliulizwa akasema hakuna anayejua siku wala saa ambayo Israfil alayhi salatu wassalam atapuliza baragumu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni kwamba tutawezaje sasa kujua kwamba kiama kimefika na kuweza kujiandaa? Waltandhuru nafsu ma qaddamat lighadin, Mungu ametuambia tutizame nafsi zetu zimetanguliza nini kwa kesho. Utawezaje kuona kesho kama huna mwisho wa kuona? Mtu akiamka asubuhi anajua jua limechomoza, anaangalia saa, saa 3, saa 4. Ana uwezo wa kuprogram mambo yake kwa sababu anaangalia jua jinsi linavyokwenda, anaangalia saa 7, anaangalia saa 8, anaangalia saa 12. Akiona imefika saa 12 hajapata pesa, anajua hii siku ya leo sijapata kitu. Kwa nini? Kwa sababu ana muda anaoweza kuangalia siku. Sisi tutawezaje kuangalia mwisho wa dunia huu kama hatujui mwisho ni lini? Kwa hivyo ni ngumu kutabiri ujio wa Isa bin Maryam, ni ngumu kujua matukio makubwa yatakayotokea yatatokea lini, kwa sababu ya ilmu ya watu kutojua mwisho wa maisha ya wanadamu ni lini. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani surati Zukhruf aya nambari 61, anasema wa innahu la ilmu lisa, na kwa hakika yeye Isa bin Maryam ujio wake ndipo kuna ishara kubwa ya kiyama. Maana yake nini? Ni kwamba zile dalili kubwa 10 za kiyama tulizozitaja, ya mwisho kabisa ni ujio wa Isa bin Maryam. Na Isa bin Maryam atakapokuja ndipo atakapokuja kutimiza ile ahadi ya Mwenyezi Mungu iliyoko katika surati Nur ya kwamba Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba khilafa itarudi. Kwa hivyo Nabii Isa atakaporudi, khilafa itarudi, Baitul Maqdis itarudi katika mikono ya Waislamu, Hijazi yote Maka na Madina itarudi katika mikono ya Waislamu, itoke katika mikono ya matwaghuti. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu ndipo ataondoa ulimwengu huu na Isa bin Maryam baada ya kuishi hapa kwa muda wa miaka 40. Kwa hivyo huo ndio utakuwa mwisho wa maisha ya wanadamu hapa duniani, lakini sio mwisho wa maisha. Samaki wataendelea kuwepo, mbuzi wataendelea kuwepo, wanyama wataendelea kuwepo. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani, katika surati Fatir, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid, akitaka Mwenyezi Mungu atakuondoeni na ataleta viumbe wapya. Kwa hivyo hapa huu ulimwengu ni chumba cha mtihani. Hapa duniani ni chumba cha mtihani, na Mungu anavyo viumbe wengi sana watakuja hapa kutahiniwa. Tulipokuja sisi wanadamu, sisi sio wa kwanza. Waliotangulia kufika hapa ni majini. Majini waliishi hapa takriban miaka 2000 kwa mujibu wa Qasasul Anbiya ya Ibn Kathir. Kwa hivyo baada ya wao kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliagiza kundi la malaika likaja likawafumua na kuwafukuza hawa majini wote waliokuwa wanaishi hapa duniani kama makhalifa. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu ndiye akamuumba mwanadamu, inni ja'ilun fil ardhi khalifa, hakika mimi nataka kumweka kiongozi katika dunia hii. Ndio tukaletwa sisi wanadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akakadiria kwamba atatuweka hapa kwa muda anaojua yeye, na atatuletea wajumbe, ihbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kwa hivyo wakati Adam na Hawa wanaambiwa waje hapa duniani, Mungu aliwaambia kwamba utakuja mwongozo, atakayofuata huo mwongozo hatokuwa na huzuni wala hataishi kwa maisha ya hofu hapa duniani. Hii huda inayozungumzwa hapa ni nini? Ni mwongozo wa Allah Tabaraka wa Taala. Nani atakayeleta huu mwongozo? Lazima wachaguliwe baadhi ya wanadamu hapa duniani wafundishwe huu mwongozo ili waweze kutufundisha sisi wote duniani. Hawa wanadamu ndio Mungu akawateua wakaitwa manabii. Kwa hivyo wako manabii na mitume aliyowachagua. Mungu anasema katika surati Al-Imran aya 33, inna Allaha astafa Adam wa Nuh wa ala Ibrahim wa ali Imran. Mungu alimchagua Adam kama nabii wa kwanza, lakini akamchagua Nuhu pia, akachagua kizazi cha mzee Ibrahim na akachagua kizazi cha mzee Imran. Hawa ndiyo kizazi cha manabii na mitume aliyochagua Allah Tabaraka wa Taala. Wa mwisho ndiye akamchagua nani? Kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia kabisa na Mwenyezi Mungu kutimiza ahadi yake kwamba na kuthibitisha ulimwengu kwamba huyu ndio nabii wa mwisho, alifanya tukio zito ambalo tumelijadili katika DVD yetu ya kwanza, Suratul Qamar aya ya 54. Allah Tabaraka wa Taala ameeleza pale, anasemaje? Iktarabati saa wanshakatil qamar, iktarabati saatu wanshakal qamar. Kiama saa kiama kimekaribia, mwezi umepasuka. Kwa hivyo mwezi ulipasuka kuuthibitisha ulimwengu kwamba kiama kimekaribia, nabii amekuja ni wa mwisho. Kwa hivyo ndugu zangu, hatutegemei nabii mwingine kuja katika dunia hii wa kutueleza nini tunatakiwa tufanye hapa duniani, bali huyu ndio wa mwisho. Na yeye alisema bu'ithtu ana wa sa'ata kahataini, mimi na kiama nimetumwa sawa sawa na vidole viwili. Nimeeleza haya katika DVD yetu ya tatu. Kwa hivyo tunachosubiri saizi ni dunia kufika mwisho, na mwisho wa dunia utafika mara tu baada ya dalili hizi kubwa tulizokuwa tukizisomesha ambazo zitakamilishwa na ujio wa Isa ibn Maryam. Kwa hivyo Allah anasema iyasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid, akitaka Allah tabaraka wa taala atatuondoa sisi, alafu ataleta viumbe wengine. Inawezekana wako viumbe wengine wanasubiri kuja hapa, labda hao viumbe majini walikuwa wameumbwa kwa moto na sisi tumeumbwa kwa nini? Kwa udongo. Inawezekana kuna viumbe wameumbwa kwa maji, kuna viumbe wameumbwa kwa miti, wanasubiri na wao waje kutainiwa. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa hivyo watu wafahamu kabisa kwamba hakuna haja ya wewe kufikiria wanufikha fi suri. Wewe Muislamu na asiyekuwa Muislamu, binadamu yoyote asiwaze kupulizwa baragumu, kwa sababu hili baragumu muda wake bado sana. So bado viumbe wanatakiwa waje wengi hapa kutainiwa na Allah tabaraka wa taala. Sisi ni sehemu tu ya viumbe wengi ambao watakuja kutainiwa hapa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo concentration yetu sisi wanadamu sio siku ya kupulizwa baragumu. Concentration yetu sisi ni kujua ni lini ambapo Isa bin Maryam atafika hapa. Tusome ishara zote zinazohusiana na ujio wa Isa bin Maryam ambazo tumekuwa tukizisomesha na tukasema kwamba Isa bin Maryam hawezi kujitokeza mpaka ajitokeze mwanadamu fitna kubwa duniani ambayo inaitwa fitnatul Masihi Dajjal. Na tumeeleza katika darasa zetu zilizotangulia kwamba Dajjal hawezi kujitokeza mpaka dunia iweze kutawaliwa na taifa la Israel, taifa la Kiyahudi. Na taifa la Kiyahudi aliwezi kutawala dunia mpaka kutokeze vita ya tatu ya dunia. Haya maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo tumekuwa tukiyafahamisha na kuyaeleza mara kwa mara. Kwa hivyo ninachowaomba Waislamu kwamba tuondoe fikra ya kukaa kufikiria kwamba dunia bado ipo, kwa sababu anayejua siku na saa ni Allah tabaraka wa taala. Bali elimu tuliyokuwa nayo katika Qur'ani itatuwezesha sisi kuona mwisho wetu ni ujio wa Isa bin Maryam. Na kwa hivyo vipi au muda gani umebakiza Isa bin Maryam kwa hapa duniani? Hayo yote yanawezekana kupiga mahesabu mpaka kuweza ukafahamu mpaka siku Isa bin Maryam atakuwepo hapa duniani. Hii ndio ilmu iliyozungumzwa na Allah tabaraka wa taala katika sura ya 43 aya ya 61, wa innahu la ilmu lisa. Kwa hivyo kuna kiama cha ujio wa Isa bin Maryam na kuna kiama cha Israfil kupulizwa baragumu. Maisha yetu ya wanadamu hayatakiwi kuangaliwa na kiama cha kupulizwa baragumu, bali sisi kiama chetu ni kutizama ujio wa nani? Wa Isa bin Maryam. Kwa hivyo kama una ufahamu huu utaingia katika akili zako na kuelewa vizuri, utajua kabisa sasa muda wa dunia hii kufika mwisho tayari umeshafika, na ni masiku machache tu ambayo Mwenyezi Mungu atamrejesha Isa bin Maryam kutokana na wakati ambao tuliokuwa nao kwa hivi sasa. Sasa hiki ndicho kile tulichokuwa tumekusudia kuwafundisha na kuwasomesha Waislamu kwamba tusikae kusubiri wanufikha fisur. Huo utakuwa ni ufinyu wa elimu ambayo Mwenyezi Mungu kaifungua katika Qur'an kuhusiana na mwisho wa maisha ya wanadamu. Kwa hivyo mwisho wa maisha ya wanadamu ni siku atakapokuja Isa bin Maryam. Kwa hivyo tukae kila wakati kuangalia mazingira ya ulimwengu yalivyo. Ni vipi Mwenyezi Mungu alitueleza mazingira gani ambayo dunia itakuwa wakati Isa bin Maryam anafika katika dunia hii. Kwa kuwa darasa letu ni kujaribu kuwazindua Waislamu na wasiokuwa Waislamu juu ya umuhimu wa kutumia wakati, hebu tumtizame Mwenyezi Mungu amezungumza nini juu ya wakati. Allah tabaraka wa taala alitufundisha wakati, alituapia nyakati. Alianza kwa kuapia walfajiri, mida ambayo jua linachomoza. Akaapia walfajiri, akaapia walayali la ashir, washafi'i walwatri walaili idha yasir, hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Hili fumbo ndugu zangu halijawahi kutatuliwa hili. Mungu aliapia walfajiri, na apia kwa mida ya alfajiri, walayali liashir, na akaapia masiku 10, washafi, na akaapia masiku shufa, walwatri, na akaapia masiku witiri, walaili idha yasiri, na akaapia usiku unapoingia. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauliza, hal fi dhalika kasamu lidhi hijri, katika viapo vyote hivi Allah alivyoviapia, je, hakuna mazingatio kwa nyinyi Waislamu ambao mna hii Qur'ani ambayo ndio mwongozo wa maisha? Kwa hivyo ndugu zangu, hichi kitendawili hakijawahi kuteguliwa. Watu wamezungumza maulamaa wengi kuhusiana na haya masiku 10. Wengi wakazungumzia masiku 10 ya Dhulhijja, Wengine wamezungumzia masiku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani, wengine wamezungumzia masiku 10 ya mwezi wa Muharram. Lakini in fact ni kwamba ukitizama tafsiri ya Saidi Khutubi anasema wote wanaozungumza wanajaribu kueleza kulingana na upeo, lakini in fact bado haijapatikana tafsiri sahihi ya kuweza kujua nini Mwenyezi Mungu alichokusudia katika viapio hivi. Iwapo tutakaa vizuri kuifahamu Suratul Fajri na asbabu nuzuli yake na jinsi zile aya zinavyoendelea, basi utajua Mwenyezi Mungu aliuprogram ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia aya kubwa hizi tano, na ndio maana akatuachia sisi tuweze kutegua kitendawili hiki. Hal fi dhalika kasamu lidhi hijri, je, katika hivi viapo hamna mazingatio nyinyi? Basi wapo tutaendelea kufuatilia darasa hizi za akhiru zaman, tutakuja kugundua kwamba kweli muda umekwisha kupitia hivi viapo ambavyo Allah tabaraka wa taala aliviapia. Lakini Mwenyezi Mungu aliapia wadhuha, aliapia mida ya saa 3, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma wadaka rabbuka wama kala. Wakati Mwenyezi Mungu anaapia hivi viapo, hali ilikuwa mbaya sana ndani ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka. Wadhuha, Mungu akaapia kwa mida ya dhuha ile ya saa 3 3, walaili idha saja, na usiku unapotanda. Mida ya saa 3 ghafla kinaibuka kiza. Ma wadaka rabbuka wa makala, Mola wako hajakuacha wala hajakutupa wala hajakukasirikia. Kwa hivyo hii sura na yenyewe ilishuka kipindi ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika mitihani mikubwa sana. Wahai ulisimama, watu wakawa wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakimdhihaki kwamba yule jini aliyekuwa anakuja, wale mashaitani walikuwa wanakunongoneza, sasa umewakera, wameacha kuja. Ilipita muda kidogo, Allah amesimamisha wahai, ndipo ikashuka hii, Mwenyezi Mungu akimfahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hajamwacha wala hajamkasirikia. Walal akhiratu khairul laka minal ula, na siku zijazo ni bora kuliko hizi siku ambazo ulizokuwa nazo. Kwa hivyo Mungu alikuwa anamfahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akati katika kipindi kigumu alichokuwa nacho kwamba kuna nyakati ambazo zitakuja, na hizi nyakati zilitimia baada ya Mtume kuhamia Madina, basi kheri ikapatikana. Lakini Mungu alipokuja kuapia wala asri, akaapia akasema Allah tabaraka wa taala, wala asri innal insana lafi khusr. Wala asri, Mungu akaapia mida ya la asri akasema innal insana lafi khusr, hakika binadamu wote wako katika hasara. Mida ya alfajiri akuzungumzia hasara, mida ya dhuha akuzungumzia Allah hasara, akaja kuzungumzia mida ya wala asri. Kwa nini Mwenyezi Mungu alisema innal insana lafi khusr, tena kwa lugha za msisitizo wa hali ya juu? Kuna inna na kuna lamu hapa, ambazo zote hizi ni herufi zinazosisitiza. Allah anaonyesha kwamba kweli kabisa wanadamu katika mida hii ya laasiri wako katika hasara sana. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa watu wenye sifa nne, wale waliokuwa na imani na wakatenda matendo mazuri, watawasau bilhaqi, sifa ya tatu wakahusiana kusema kweli, watawasau bisabri, na wakahusiana kuwa na subira kutokana na wao kusema ile haki na kuwa na imani na kutenda matendo mazuri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ukitizama katika hivi viapo utagundua kwamba Allah tabaraka wa taala, kama ukisoma vizuri historia, Allah aliutenga huu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafungu makubwa matatu. Fungu la kwanza ni kifungu ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi Maka. Hili ndio fungu la kwanza, miaka 13. Na maisha yaliyokuwepo Maka, Mwenyezi Mungu alishusha aya zinazofanana na wakati ambao mtume yuko Maka. Baada ya kutoka Maka akahamia Madina. Kazi iliyokuwepo Maka ilikuwa ni kutengeneza tauhidi, kutengeneza imani Kwa wale ambao wameikubali hii dini ya Kiislamu. Kwa hivyo kazi ya Maka ilikuwa ni kujenga tauhidi. Kati ya sura 114 katika Uislamu, sura 92 zote zimeshuka Maka. Kwa hiyo robo tatu nzima ya Qur'ani imeshuka kwa Waislamu, imeshuka kwa Mtume Muhammad SAW kutengeneza nini? Tauhidi katika nyoyo zao. Kwa hivyo ndugu zangu, baada ya Mtume kuhamia Madina, ikaanza kushuka sura zingine 22 katika kipindi chake cha pili, ambako sasa Madina ilikuwa ni kwenda kusimamisha serikali. Kwa hivyo kusimamisha serikali ikawa lazima zipatikane sheria. Kwa hivyo fiki nzima ikashuka Madina. Kwa hivyo kipindi cha pili alichokikadiria kitakuwepo katika dunia hii Allah tabaraka wa taala ni kipindi ambacho Waislamu watatawala dunia, khilafa itapatikana, utawala wa dunia huu utaongozwa na Uislamu as a complete system of life. Kwa hiyo katika swala la utawala, Qur'ani na Sunna ndio itakayotumika. Katika swala la uchumi, Qur'ani na Sunna ndio itakayotumika. Hata katika swala la mahusiano baina ya watu, basi Qur'ani na Sunna, mambo ya mirathi, mambo ya ndoa na mambo yote yanayohusiana na mahusiano ya wanadamu, yote yataongozwa na Qur'ani na Sunna. Hicho kipindi kilikuwa cha pili, ambacho hicho kipindi kilimalizika mara tu baada ya vita vya kwanza vya dunia vilivyopiganwa mwaka 1914 mpaka 1918. Baada ya hapo sasa 1924 serikali ya Kiislamu aliyoiasisi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka huu alipokuwa akiishi Madina ikawa imevunjwa. Toka wakati huo hakuna mtu katika dunia hii ambaye anaitwa khalifa. Nini lengo la Mwenyezi Mungu kumuumba mwanadamu? Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu hapa duniani ili apatikane kiongozi, ili mwanadamu aweze kusimamisha maisha ya Mwenyezi Mungu katika dunia hii. Dunia hii inatawala mbili, inatawala inaitwa Hizbullah na inatawala inaitwa Hizbu Shaitani. Kuna utawala wa Allah katika dunia hii na kuna utawala wa shaitani katika dunia hii. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala alituleta hapa duniani ili wale wote walioko ndani ya Hizbullah waweze kuhakikisha kwamba wanasimamisha utawala wa Allah tabaraka wa taala. Na mtawala wa kwanza aliyomchagua Allah alimchagua Daudi alayhi salatu wassalam. Allah anasema, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, we Daudi, kwa hakika tumekufanya wewe ndio khalifa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardhi khalifa, na pale Mwenyezi Mungu Mola wako alipoambia malaika kwamba mimi nataka niweke kiongozi, hakumaanisha kwamba sisi wanadamu tuishi tunavyotaka hapa duniani, tuwaongoze wanyama na miti na kila kitu, bali Mwenyezi Mungu kusudio lake ni kwamba baada ya sisi wanadamu kuishi hapa duniani, lazima apatikane mmoja ambaye ataweza kuwaongoza wanadamu wengine kwa mujibu wa muongozo uliotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Haya mambo tumeyaeleza sana katika DVD yetu ya 7, habari za ukhalifa na kwa nini Waislamu tunahitaji kuwa na khilafa katika dunia hii. Kwa hivyo kazi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kujenga tauhidi alipokuwa Maka. Alipokuwa Madina ni kusimamisha serikali hii ya khilafa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimamisha khilafa, na aliposimama katika hija ndio Mwenyezi Mungu akaleta aya inasema, Suratul Maida aya 3, al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum, leo hii wamekata tamaa makafiri na dini yenu nyinyi Waislamu. Fala takhshawhum wakhshawni, msiwanyenyekee tena makafiri, bali ninyenyekeeni mimi Allah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, leo nimekukamilishieni dini yenu, kwa sababu Uislamu umekuwa complete system of life. Utawala utaendeshwa na Qur'an na Sunna, uchumi utaendeshwa na Qur'an na Sunna, Maisha yote yataendeshwa na Qur'an na Sunna. Kwa hivyo mfumo wa Uislamu wa utawala ukawa umekamilika. Sasa huu mfumo uliendeshwa zaidi ya miaka 1000 mpaka mwaka 1924, toka mwaka wa 632 Waislamu wanatawala dunia. Kuanzia mwaka huo hakuna tena khalifa katika dunia hii. Kwa hivyo hichi kipindi cha tatu tunachoishi toka khilafa ilipovunjwa mpaka siku atakaporudi Isa bin Maryam, hichi kipindi cha tatu ndicho kipindi ambacho Mwenyezi Mungu alikikadiria kitakuwepo katika hii dunia. Hichi kipindi cha tatu ni kipindi gani na kinaitwaje? Hichi kipindi cha tatu ndicho kinaitwa kipindi cha akhiru zaman, kipindi cha zama za mwisho. Kwa hivyo maisha ya zama za mwisho huwezi kuishi kama vile uko kwenye dola. Hapana. Hata matumizi ya Qur'ani lazima yafanane na mazingira ya wakati tuliokuwa nao. Lakini kwa bahati mbaya sana, kwa sababu ya matumizi mabaya ya wakati, Waislamu tumeshindwa kuendana na wakati tulionao na kuitumia Qur'ani kulingana na wakati. Kwa hivyo toka 1924 mpaka siku atakaporudi Nabii Isa duniani, Waislamu wote duniani tulitakiwa siishi sawa sawa na maisha yale ambayo Mtume aliishi Maka, kwa sababu sasa ni kipindi cha kutengeneza tauhid. Lakini kwa bahati mbaya sana, wanazuoni wetu wengi, vyuo vyetu vyote vimeconcentrate katika kufundisha watu sheria, wakati sasa hizi hakuna usimamizi wa sheria. Kutokana na watu kutofahamu wakati, ndipo nyakati hizi tulizo nazo Mwenyezi Mungu akaziapia wala asri, nyakati za jioni sasa, innal insana lafi khusr. Na kweli watu wengi tuko katika hasara, ila istithna iliyokuja pale ina maana ni ya watu wachache sana wanaotambua huu wakati. Lakini tizama, kutokana na Waislamu kutoifahamu wakati, ndipo kumepatikana na makundi makubwa ya Waislamu: Shia, Suni, imekuja Wahabi, wakaja Ansari, sasa hizi wamekuja Salafi, wamekuja Ahlul Hadithi, wamekuja Kadiria, wamekuja Sufi, wamekuja Tablighi. Makundi yamekuwa mengi kwa sababu innal insana lafi khusri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya matatizo ya kutokuwa pamoja Waislamu tunayo kwa sababu tu sisi Waislamu tumeshindwa kusoma wakati tuliokuwa nao na nini tunachotakiwa kufanya kwa wakati huu. Sasa nani anayetawala dunia hii, anayesimamia utawala, anayesimamia uchumi, anayesimamia mahusiano yetu duniani baada ya mfumo wa Uislamu kuondolewa? Hawa ndo wale waliotawala baada ya vita vya kwanza vya dunia ambao ni Uingereza, alafu ndo wale waliotawala baada ya vita vya dunia ambayo ndo vya pili vya dunia ambayo ni Marekani, na hawa ndio wanaokuja kutawala dunia baada ya vita vya tatu vya dunia, na makao makuu ya dunia yao yakawa Israel. Sasa hawa watu ni akina nani? Haya ndiyo tuliyoyafundisha katika Qur'ani kwamba hawa watu ndio wanaitwa Yaajuja wa Maajuja. Hawa ndio wanaitwa Freemason. Kwa hivyo maisha yetu sasa hizi duniani toka ivunjwe dola ya Kiislamu ni maisha yanayoongozwa na Hizbu Shaitani. Shaitani ndio anamiliki maisha ya utu wote sisi wanadamu. Uwe Muislamu unaongozwa na shaitani, uwe Mkristu unaongozwa na shaitani, huyo mpagani huyo ndio yuko nyumbani, kwa sababu kipindi hiki ndio kipindi cha wapagani kutawala dunia. Sasa nini Muislamu uishi katika mazingira kama haya? Waislamu wengi wako wameng'ang'ania kwenye mambo ya fiki. Tunatofautiana kwa sababu ya kukata suruali tu, tunatofautiana kwa sababu ya ndevu nyingi, Tunapigana, tunatukanana Waislamu, tumekosa umoja kwa sababu mambo mengi yanayotukosesha umoja wa Waislamu, hata mwezi huu wa kuandama na kufunga na kufungua, ni kwa sababu mambo mengi yanayotuachanisha Waislamu ni mambo yanayohusu fiki. Na hata ukienda kwenye madarasa mbalimbali na vyuo mbalimbali, unakuta watu wako wanajifunza fiki, wanajifunza swala, wanajifunza mirathi, wanajifunza sheria za ndoa, wakati hizo sheria saizi hakuna msimamizi wake. Tuko Maka, hatuna msimamizi, sisi tumeconcentrate katika sheria. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba hakuna mtu wa mwisho wa kuzisimamia zile sheria. Kila mmoja anaamua kuchukua na kufanya tafsiri ya Qur'ani anavyotaka na sheria anavyotaka. Ndio maana tumekuwa na makundi mengi. Innal insana lafi khusr, hakika wanadamu wako katika hasara. Ni kweli kabisa, kwa sababu tumeshindwa kuelewa nani anayetawala dunia hii. Kwa hivyo ndugu zangu, iwapo tutafahamu wakati tuliokuwa nao saizi, ni rahisi sana sisi Waislamu kufahamu kwamba anayetawala hii dunia saizi si mwingine bali ni Yaajuja wa Maajuja. Na hawa Yaajuja wa Maajuja wanaweza kufanya hivi kwa sababu wanaongozwa na Masihi Dajjal. Kwa hivyo hichi kipindi chatoka khilafa ivunje mwaka 1924 ndio kipindi ambacho Mwenyezi Mungu alikikadiria kwamba hichi kipindi ndicho kipindi cha mtihani wa Masihi Dajjal. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyosimuliwa na Abu Darda radhiallahu anhu ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, man hafidha ashara aya min awwali surati al-Kahfi usma min fitnati Dajjal, mwenye kuhifadhi aya 10 za mwanzo za surati al-Kahfi, Mwenyezi Mungu atamkinga na atamuhifadhi na fitna za Masihi Dajjal. Hadithi nyingine Mtume sasa anasema, faman adrakahu minkum falyakra'u alayhi fawatiha suratil Kahfi, atakayekutana naye miongoni mwenu nyinyi huyu Masihi Dajjal, basi asome mwanzo mwa suratil Kahfi. Kwa hivyo Waislamu wote duniani kwa hivi sasa, vyuo vyetu vyote vilitakiwa vyo vinasomesha suratil Kahfi, kwa sababu hizi zama zote ni zama zinazotawaliwa na Masihi Dajjal akiwatumia askari wake wanaoitwa Yaajuja wa Maajuja, ambao DVD yetu ya 4 na ya 5 tumewafafanua kwamba ndio hawa wanaoitwa Freemason. Kwa hivyo nusura ya umma saizi imo ndani ya Suratil Kahfi, lakini kwa bahati mbaya Waislamu saizi wanasoma kila siku ya Ijumaa Suratil Kahfi, hawafahamu waliokuwa wengi kwa nini tumeambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tusome Suratil Kahfi kila siku ya Ijumaa. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba kila siku ya Ijumaa tuwe wenye kuisoma Suratil Kahfi. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kiama kitasimama kila siku ya Ijumaa, kitasimama siku ya Ijumaa, na nusra yetu ya maisha magumu yatakayokuwa katika dunia zama za mwisho hayako wakati mwingine, bali yamo ndani ya hizi Suratil Kahfi. Kwa hivyo ndugu zangu, haya yote tumeyazungumza kuhusu Suratil Kahfi katika DVD zetu, na wakati huu ndio wakati hasa ambao Mwenyezi Mungu ameukadiria kwamba utapita katika dunia hii, na watakaotawala dunia ni Masihi Dajjal, akiandaa mazingira ya yeye kujitokeza kama binadamu, lakini akiwatanguliza Freemason. Na kama tulivyosema ni kwamba vipindi vya Masihi Dajjal kabla hatajajitokeza vitakuwa vitatu. Ndio kipindi alichotawala Uingereza, kipindi cha pili ndio hichi anachotawala Marekani, na kipindi cha tatu ndio hichi tunachokingojea hivi karibuni kianze, ambacho Israel itatawala dunia kama tulivyoeleza katika darasa zetu zilizotangulia. Kwa hivyo toka 1924 mpaka leo, elimu kubwa kabisa ambayo ilitakiwa iwe inasomeshwa katika umma, ilitakiwa isomeshwe elimu iliyopo ndani ya Suratul Kahfi. Lakini kwa bahati mbaya sana watu hawana habari na Suratul Kahfi.
Wakati ndio mwongozo wa umma huu. Baada yake sasa nguvu ya umma imeanza kuporomoka toka wakati ule mpaka leo Waislamu tumepoteza nguvu. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Imran aya ya 139, anasema wala tahinu wala tahzanu wa antum a'launa in kuntum mu'minin, msiregee wala msihuzunike, kwa maana nyinyi Waislamu mko juu ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Sasa leo Waislamu tuko juu, tuko chini. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye si Muislamu au ambaye si Muislamu akisoma hii aya ya sura ya 3 aya ya sura ya 3 aya 139 atasema hawa ninaowaona saizi sio Waislamu, kwa sababu wale Waislamu wa kweli wanatakiwa wawe juu ya washirikina. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Allah ndiye anasema msiregee wala msihuzunike, nyinyi Waislamu mko juu, lakini pindi tu mtakapokuwa waumini. Sasa huwezi kuwa na waumini wakati hakuna khilafa. Haiwezekani ukawa na waumini wakati hakuna khilafa. Na ndio maana baada ya tauhidi kuwa imekamilika, Mungu alikuwa hawaiti maswahaba waumini, alikuwa anaita ya ayuha nasu Maka, ya ayuha nasu Maka, ya ayuha nasu Maka. Hakuita ya ayuha ladhina amanu Maka. Sisi saizi hakuna waumini kwa sababu hakuna khilafa, hakuna khalifa juu. Kwa hivyo tunashuka, tuko chini kwa sababu sisi hatuna sifa Waislamu wa saizi kuitwa waumini. Kwa hiyo tumeendelea kupoteza nguvu ya umma siku zote kwa sababu ya matumizi mabaya ya wakati. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Lakini Mwenyezi Mungu amesema pia katika surati Al-Fatih, sura ya 48, Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wafuasi wake, anasema Muhammadur Rasulullah, aya ya mwisho kabisa ya surati Al-Fatih. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau alal kufar. Mtume Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Fatih aya 29, anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau alal kufar ruhamau bainahum. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na wale wafuasi wake walio pamoja naye yeye Nabii Muhammad, ashiddau alal kufar, ni wakali kwa makafiri. Lakini leo angalia Syria, angalia Yemen, angalia Iraq, angalia Libya, angalia Somalia, angalia nchi zote za Kiislamu. Hata hapa Tanzania angalia maeneo yale wanakoishi Waislamu, angalia Zanzibar, angalia Pemba. Imefika hatua mpaka Waislamu kwa Waislamu wanauana, wanashindwa hata kukaa moja katika gari moja, aisi, daladala. Waislamu kwa Waislamu wameshindwa kukaa pamoja katika kiti. Leo Zanzibar na Pemba watu wanashindwa kuoleana kwa sababu ya mfumo wa maisha wa kitwaghuti. Sasa nguvu ameichukua mshirikina ya kututawala umma huu. Wafuasi wa mtume ni wakali kwa makafiri, lakini kwa kuwa sisi sasa hivi sio wakali kwa washirikina, basi sasa hizi ina maana sisi hatuna sifa ya wakuwa wafuasi wa Nabii Muhammad. Ina maana mtume akiibuka leo sasa hizi akasema wafuasi wangu njooni, sisi wote tukienda mbele yake atasema mimi siwafahamu. Akiamka saizi Nabii Muhammad sallam, wakiamka maswahaba ambao walitoa mali zao na nafsi zao kwa ajili ya kupigania dini hii, wakautizama umma huu ambao umezungukwa hapa, watasikitika, watasema hawa sio Waislamu, hawa sijui ni watu kutoka wapi. Kwa sababu Waislamu wako juu siku zote, Waislamu ni wakali kwa washirikina, lakini ulimwengu uko vice versa. Kwa hivyo nini tunachotakiwa kufanya Waislamu ni kufahamu wakati na kujaribu kurudi upya na kuifahamu kwamba dini hii ya Kiislamu inaongozwa kwa nyakati. Huu ni wakati wa la asri, huu ni wakati wa akhiru zaman, na mwongozo wote wa maisha haya Yatoka khilafa inavunjwa mpaka siku atakaporudi Isa ibn Maryam, Allah aliuweka katika Suratul Kahf. Kwa hivyo insha Allah wakati mwingine ukiruhusu tutakuja kuijadili Suratul Kahf. Mwenyezi Mungu anasema kwamba katika sura ya 17 aya ya 80 ya 58, katika sura ya 17 aya ya 58 Mwenyezi Mungu anatueleza nini ambacho alipanga kufanya katika mazingira haya ya kipindi cha akhiru zaman. Aya hii tumekuwa tukiisoma mara kwa mara. Mwenyezi Mungu anasema wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha kabla yaumil qiyama au muadhibuha adhaban shadida kana dhalika fil kitabi mastura. Allah anasema hakuna mji wowote katika miji yote iliyopo hapa duniani illa nahnu muhlikuha kabla yaumil qiyama, isipokuwa tutaiangamiza kabla ya siku ya kiyama, au muadhibuha adhaban shadida, au tutawapelekea watu wa hiyo miji adhabu kali. Kana dhalika fil kitabi mastura, haya yako katika kitabu kilichostirika. Kwa hivyo kuna kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anakijua kwamba ni kipindi cha kabla ya kiyama, ambacho hichi kipindi wanadamu duniani wataishi katika maisha ya shida ya kuangamizwa. Sasa kwa sababu watu hawakujua kiyama maana yake ni nini, wanasubiri wanufikha fisuri, hawameshindwa watu kuelewa huu wakati. Lakini waiwapo watajua kwamba kiama chetu ni ujio wa Isa bin Maryam, basi wataelewa kwamba kipindi kifupi kabla ya ujio wa Isa bin Maryam, toka kuvunjika kwa khilafa, haya maisha yote ni maisha ya kabla ya kiyama, na dalili zote ndogo na kubwa katika kipindi hiki zote zitaenea. Na hichi ndicho kipindi cha maangamizi. Angamizi la kwanza la wanadamu ilikuwa ni vita vya kwanza vya dunia. Angamizi la pili ilikuwa ni vita vya pili vya dunia. Toka kipindi hicho mpaka leo hakuna mahala kuna salama katika dunia hii. Kwa hivyo dunia inazidi kuangamia, dunia inazidi kuelekea mwisho, lakini ni watu wachache sana wanajaribu kukaa chini na kutafakari na kuelewa kwamba hivi sasa sio tena muda wa kuhangaikia maisha, ni muda wa kuangalia vipi utakwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala. Allah anasema ikitaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imekaribia watu hesabu yao na wao wamo katika mughafala, mu'ridhun, wanapuuza. Sisi tumezungumza sana mambo ya akhiru zamani, lakini watu wanayapuuza. Tumesema sana kila matukio tulizungumzia kwamba kutatokea moto wa Yemen katika DVD zetu za mwanzo, umetokea vita vikubwa vilivyoko Yemen. Tumezungumzia mambo makubwa yatakayotokea katika hija, watu wamekufa sana katika kipindi cha hija. Na tumefikia hatua ya kuambia watu wapi tunapoelekea. Yametokea saizi matetemeko Bukoba, kila mahala saizi kunatokea maangamizi, lakini watu wahum fi ghaflatin muridhun, wako kwenye mughafala kabisa, bado wanazidi kupanga tu, wanazidi kupanga, hawajui kwamba hii dunia imeshafika mwisho. Ndugu zangu, tujikumbushie tu zile dalili za kiyama ambazo Mwenyezi Mungu alizozizungumza kwa kumalizia darasa letu la leo. Mwenyezi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufahamisha hichi kipindi ambacho tulichonacho kwamba tutakifahamu kupitia dalili ama ishara. Ishara ambazo ziko hadhiri kabisa, ambazo tunapenda kuambia ziko nyingi, lakini zile ambazo ziko makini zaidi. Iko hadithi katika Sahih Bukhari, Kitabul Fitan, babu dhuhuri fitan, hadithi ya 766 imesimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema karibia na kiyama yatakarabu zaman, masiku yatakuwa yanakwenda mbio sana. Leo hii mwaka Mtume akasema utakuwa kama mwezi, mwezi utakuwa kama wiki, wiki itakuwa kama siku, siku itakuwa kama saa. Masiku yanakwenda ndugu zangu, lakini watu hawana habari kwamba hizi ni miongoni mwa dalili kubwa za kiyama. Wayulkashuhu, roho mbaya, ubakhili utaenea katika nyoyo za watu. Leo watu wanauana ndugu kwa ndugu kwa sababu ya pesa.
Imefika hatua mpaka Waislamu kwa Waislamu wanauana misikitini kwa sababu ya uongozi tu. Hali ni mbaya, hakuna ndugu. Angalia Zanzibar, angalia kila mahala, Waislamu kwa Waislamu tunauana. Hii yote ni dalili za kiyama. Watadhharul fitan, Mtume swalla salam akasema kutadhihiri fitina kila mahala. Wayakthuru alharj, mauaji yatakuwa mengi kila mahala. Kalu, maswahaba wakamuuliza, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayuma huwa, ni nini hiyo alharju? Kala alkatlu alkatlu, ni mauaji, ni damu tupu ndizo zitakazokuwa zinamwagika duniani. Sasa tizama katika nchi za Kiarabu damu jinsi zinavyomwagika. Haya yote tumeyazungumza katika dini, katika DVD yetu ya kwanza. Imeendelea tena hadithi ya 763, Mtume swalla sallam anasema inna baina yadi isaa la ayaman yanzilu fiha aljal, muda mfupi kabla ya kiyama pana masiku ambayo yanzilu fiha aljahal, kutakithiri na ujinga. Nini maana ya ujinga? Kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa alipokuwa Maka, kile kipindi kinaitwa jahilia. Kwa hivyo na maana Mtume alitabiri kabla ya kiyama muda mfupi jahilia itarudi. Maana ya jahilia ni kipindi cha watu kuishi chini ya utawala wa taghuti wa sheitani. Wakati Mtume yuko Maka alikuwa anatawaliwa na Makureshi wapagani, wanaendesha dunia, wanaendesha maisha kwa maisha ya kipagani. Leo hii tuko chini ya serikali za kipagani. Wanaoongoza dunia hii ni Freemason, waabudia jua, wapagani. Hiki kipindi toka vita vya kwanza vya dunia vimalizike, hichi kipindi chote ni kipindi cha jahilia. Kwa hivyo Waislamu tunaishi maisha ya jahilia, lakini tunataka tuishi kama vile tunaishi maisha ambayo yumo khilafa, yumo khalifa. Tunauana sisi kwa sisi kwa sababu ya sheria wakati hazina msimamizi. Ndio ujinga huu. Kwa hivyo huu ujinga wa kuishi kinyume na wakati, ndio maana damu zinamwagika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wayurfau fiha alilmu, ilmu itaondolewa, ilmu ya tauhidi, ilmu ya haki, ilmu yenye majibu ya mambo yanayoendelea katika dunia hii itaondolewa. Sasa ukitafuta balaa katika dunia hii, fundisha tauhidi, utaona balaa lake. Mashekhe wote walioamua kufundisha tauhidi katika dunia hii hakuna aliyebaki isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemuhifadhi tu kwa uwezo wake mwenyewe. Wamekufa mashekhe toka enzi akina Saidi Kutubi waliotaka kurudisha tauhidi. Kuna mashekhe kama Shekhe Albani waliokaa pale Madina University wakafukuzwa. Elimu yote inayofundishwa katika vyuo vya Madina, vyuo vya Al-Azhari, vyuo vya Sudani, vyuo vilivyoko Tanga ni elimu feki ambayo sio ya wakati hii tuliyokuwa nayo, na ni elimu iliyotengenezwa na Wayahudi wakishirikiana na ukoo wa Ibn Saudi wanaotawala katika ardhi ya Allah tabaraka wa taala, Jaziratul Arab. Wayahudi mafrimasoni hawa ili waweze kufanikiwa waliondoa elimu katika Uislamu, wakaondoa Jaziratul Arab wakaita Saudi Arabia, wakaondoa Najdi wakaita Riyadhi, wakaondoa Constantinople wakaita Istanbul. Hizo ndizo zilikuwa elimu za mwanzo kuondolewa. Wakaondoa somo la tauhid. Kwa hiyo ikawa ni marufuku mtu kujadili masuala ya siasa, na mpaka wazee wetu hapa Tanzania wakawa wanapigwa propaganda katika misikiti kwamba Muislamu usichanganye dini na siasa. Ujinga huu ndio uliotufikisha mpaka leo Waislamu tumekuwa ni watu wa kuandamana. Sasa tumeandamana, tumepigwa, tumeshindwa, tumefanya kila namna ya kuinua Uislamu wetu, hatuna mpaka sasa. Hizi awamu ya tano hii, alhamdulillah, Allah ametuletea huyu Dr. Magufuli, angalau ameonyesha hata huruma ya kujaribu angalau hata kuturudishia hata zile mali ambazo zilipokonywa. Kwa hivyo ndugu zangu, haya yote tuliyokuwa nayo lazima tuondoe viburi katika nyoyo zetu. Ifike hatua watu wafahamu kwamba wafauka kulli dhi ilmu alim, kila penye mjuzi kuna mjuzi zaidi. Tukubali ukweli kwamba elimu tunazozisoma misikitini na vyuoni sio elimu za kututoa hapa tulipo, bali ni elimu za kutuzidishia faraka baina ya Waislamu kwa Waislamu. Tumekuwa waoga hata kuzungumza kwenye vyombo vya habari Waislamu leo.
Wayurfau fiha alilm wa yakthuru fiha alharj. Mtume SAW akasema kwa sababu watu watakuwa wanaishi wamekithiri ujinga, mauaji sasa hizi watu tunachinjwa, washirikina wanawachinja Waislamu wanavyotaka, hawatumii hata nguvu, ni kumwaga tu damu za Waislamu Somalia, mwaga tu damu za Waislamu Libya, mwaga damu za Waislamu Uturuki, mwaga kila ardhi ambazo zimejaa Waislamu, mpaka ndani ya ardhi, mpaka ndani ya Jazirati la Arab, mpaka ndani ya Hijazi, mita 100 kutoka katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wanakufa kwa kupigwa mabomu. Inna lillahi, kwa sababu ya ujinga uliojaa katika vichwa vyetu Waislamu. Haya yote yalizungumzwa na Allah tabaraka na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukisoma katika hadithi ya 7121 Sahih Bukhari, Kitabul Fitan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema watakthuru zilzil, kutakithiri matetemeko ya ardhi, yamekuja masunami, watu hawazungumzi chochote. Wamekuja makatrina, watu wamekufa hapa kwa sababu ya matetemeko ya ardhi ya baharini pamoja na ya nchi kavu. Bukoba juzi kumetokea tukio kubwa na zito sana ya tetemeko la ardhi, majumba yameanguka, watu wamekufa, watu wamekosa makazi. Lakini watu wahum fi ghaflatin mu'ridhun, wameghafirika kabisa na habari za kiyama, wako katika kuenjoy na kuzidi kutafuta fedha tu za kutafuta maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa hata yatatawala nasu fil bunyan, na mpaka kipindi itafika ambapo watu wanakithiri katika kushindana kujenga majengo marefu kwenda juu. Angalia majengo skyscrapers zinazoibuka saizi Dar es Salaam na kila miji yote Tanzania nzima. Watu wanasema neema hizi, fedha zimeenea. Kumbe yote haya ni miongoni mwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyazungumza kwamba hizi zama zitatokea wakati huu. Kwa hivyo nini tuseme au nini tufanye, ndugu zangu, kwa kumalizia darasa letu la leo? Na kushaurini sana Waislamu, nusra yetu kwa Muislamu mkweli kabisa anayetaraji kukutana na Allah tabaraka wa taala, ambaye hana kibri, ilmu akhiru zamani ndio ina majibu ya mwongozo wa wewe wapi pa kuelekea. Elimu hii toka DVD ya kwanza tunazungumza mpaka DVD sasa tunatengeneza zingine zinazidi kuja. Hii ndiyo elimu sahihi itakayokuongoza na kuvunja makundi na madhehebu yote ambayo tuliyokuwa nayo. Ni elimu hii ndiyo inaweza ikaurudisha ummati Muhammad sallallahu wasallam kuwa pamoja. Mwenyezi Mungu amesema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraku, shikamaneni wote katika kamba moja. Hold on, wote shikamaneni katika kamba moja, msitofautiane, msifarikiane. Lakini leo kuna watu wanavuka msikiti wanakwenda kuswali msikiti mwingine kwa sababu ya mambo ya kifiki. Inna lillahi wa inna ilaihi. Nguvu ya umma ya umoja aliyotuachia Allah tabaraka, aliyotuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekufa. Hatuna umoja wa Waislamu. Waislamu tumekuwa kunyoshiana mikono, Waislamu tumekuwa kunyoshiana vidole, Waislamu imefika hatua mpaka kunyoshiana silaha na kuuana sisi kwa sisi. Haya majibu yaliyopo katika dunia hii katika wakati huu, majibu haya yanapatikana ndani ya Suratul Kahfi. Mojawapo ya majibu yaliyopo ndani ya Suratul Kahfi ni kisa cha Musa alayhi salatu wassalam, kisa cha Musa na Khidri. Hichi kisa hiki ndicho kinachoweza kutuongoza sisi tukafahamu kwamba hakuna mtu ambaye anajua kila kitu katika dunia hii, bali kila mmoja Mwenyezi Mungu amemkadiria aweze kuwa na lile ambalo Mwenyezi Mungu amemfahamisha. Mwenyezi Mungu aliweka kisa cha Musa na Khidri katika Suratul Kahfi. Kwa nini? Kwa sababu zama za mwisho zikifika, ataibuka mtu, kutakuwa na watu hawajulikani kabisa katika dunia hii, lakini Mwenyezi Mungu atawazindua ilmu kubwa ambayo yenye majibu ya wakati ambao uliokuwepo. Lakini kwa sababu ya watu wamesoma elimu, mtu ameenda ametaharaji Madina miaka 10, Ameenda Al-Azhari, mtu ana jamia, basi ataona ameweza kujua kila kitu katika dunia hii. Watu wote atawaona wajinga, hawajui chochote katika dini hii. Mtu ataenda Tanga, atasoma mbele ya mashekhe wakubwa, ataona amemaliza elimu zote katika dunia hii. Mtu atakwenda Sudani, atakwenda Misri, anarudi hapa, anaona katika dunia hii, katika nchi hii hakuna mtu mwenye ilmu zaidi kumzidi yeye. Lakini ilifika kipindi ambacho yuko nabii wa Mungu aliletewa kitabu kizima cha Taurati, lakini Mwenyezi Mungu anasema waidh qala Musa lifatahu la abrahu hata ablugha majmaa albahrain au amdhiya hukba. Nakumbuka Musa alipomwambia kijana wake Yusha bin Nun, la abrahu hata ablugha majmaa albahrain, sitoacha kwenda kumtafuta mwanazuoni huyo mpaka nifike mahala ambapo bahari mbili zinaingiliana. Ilikuwa ni baada ya Musa kutoa hotuba nzito sana mbele ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanamuuliza Musa, hivi kuna mtu ambaye ana ilmu kukuzidi wewe? Musa akasema hayupo. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, yupo mtu ana ilmu kukuzidi. Yupo ndio. Mwenyezi Mungu akamwambia twende, nenda, huyo mtu yuko mahala fulani. Musa akaamua kutembea kwenda kumtafuta mwanazuoni. Khidhiri alikuwa si nabii wala sio mtume, bali Qur'ani imemtaja Khidhiri kama mwanazuoni. Mwenyezi Mungu anasema fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Ndivyo Mungu alivyomuita Khidhiri, ni mwanazuoni. Kwa hivyo Musa fawajada abdan min ibadina, baada ya kuteseka kumtafuta huyu mwanazuoni kwa muda wa masaa mengi sana na kupotea njiani, fawajada abdan min ibadina, akakutana na mja wetu miongoni mwa waja wetu, atainahu rahmatan min indina, huyu mja wetu ambaye tumempa rehma zitokazo kwetu, wa allamnahu min ladunna ilma, na tumemfunulia elimu kutoka kwetu. Nini kilichotokea? Kala Musa akamwambia Khidhiri, kala lahu Musa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Ukisoma katika kitabu tafsiri ile tu kumuona yule bwana Musa alivyomuona, alimkuta ametandika mswala katikati ya bahari, anaswali juu ya bahari na hazamu. Alivyomwangalia akasema, kweli hiki chuma mimi sikiwezi kabisa hiki. Mtu anatandika msa nani mswala katikati ya bahari anaswali, wewe kajaribu pale Kigamboni uone kitakachokukuta. Lakini mtume wa Mungu Musa alayhi salatu wassalam kuona tu uwezo wa yule mtu anaswali juu. Tizama katika kitabu tafsiri Sahih Bukhari utazikuta habari hizi Allah Rasulullah amezisimulia. Akasema kweli hiki chuma kina ilmu si ya kawaida. Alipokuja Musa anamwambia hal attabiuka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, nikufuate ili unifundishe kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokufundisha wewe, unipe uongofu, muongozo aliyokufa. Qala innaka lan tastatia ma'iya sabra. Yule mwalimu anamwambia Musa, wewe bwana huwezi kustahamili ilmu niliyokuwa nayo mimi. Hii inatufundisha nini? Kwamba kuna mtu utamwona dhaifu sana, lakini ana ilmu kubwa sana. Wako watu wamekuja hapa Tanzania wakazungumza, kuna watu walikuwa Mkuranga wakazungumza, ni manabii, mashehe wengi waliwafata. Kuna mtu aliibuka hapa ana dawa, anawapa watu dawa kwenye kikombe. Mashehe wametembea mji mzima Tanzania nzima kueleza uharamu wa Waislamu kwenda kule na uharamu wa kile anachokifanya kule. Lakini sisi ni zaidi ya miaka mitatu inakwenda sasa, tunawaelimisha elimu hii ambaye hapajapatikana Tanzania mwanachuoni wa kufundisha elimu hii, lakini hakuna wanazuoni kuja kusoma elimu hii. Ulimwengu unazidi kudidimia katika ujinga, wakati wako watu Mungu ameshawazindua habari zinazohusu ulimwengu huu, lakini hakuna jitihada za watu kwenda kusoma kwa sababu ya kukosa subira.
Hawako tayari watu kuondoa vyeo vyao, kuondoa majina yao, kuondoa heshima zao, kukubali kwamba kuna mtu anajua kutuzidi sisi, wakakae wasome. Hakuna. Lakini ilikuwa kwa Musa alayhi salatu wassalam, amepewa Taurati nzima, alikubali kwenda kusoma na akakubali kumfuata yule mwalimu. Yule mwalimu akamwambia, wa kaifa tasbiri ala ma lam tuhit bihi khubra, utawezaje wewe kusubiri juu ya haya ambayo utawezaje wewe kufanya subira ala ma lam tuhit bihi khubra, katika ilmu ambayo huna habari nayo, hujasoma. Ilmu akhiru zamani itafute Madina University utaikuta. Ilmu akhiru zamani itafute Al-Azhar utaikuta. Ilmu akhiru zamani nenda Tanga, nenda vyuo vyote, nenda Zanzibar unakokujua kuna vyuo vya Waislamu, utakuta mtu anafundisha ilmu akhiru zamani. Wa kaifa tasbir ala ma lam tuhit bihi khubra. Kwa hiyo ilmu hii kama huna subira huwezi kuifahamu kwa sababu huna habari nayo, ni mpya kabisa katika masikio ya Waislamu, Waislamu wanachuoni na wasiokuwa wanazuoni. Kala satajiduni insha Allahu sabira wala a'si laka amra. Bwana, mimi ninachokuomba, mimi nitakuwa kwa idhini ya Allah Mwenyezi Mungu akitaka nitakuwa ni mwenye kusubiri wala a'si laka amra, na sitakuwa ni mwenye kuasi amri yako. Kwa hivyo mimi nitoe wito kwa wanazuoni, mashehe, jopo la maulama walioko katika Baraza la Sunna Tanzania, mashehe maulama wakubwa mlioko hapa Tanzania, njooni Misugusugu Kibaha, msome ilmu akhiru zaman, muweze kuwasaidia Waislamu na wasiokuwa Waislamu juu ya wakati ambao Mwenyezi Mungu anazidi kuangamiza watu. Watu wanazidi kuangamia Bukoba huko, watu wanazidi kuangamia na hali ngumu za maisha. Kipindi Mwenyezi Mungu anataka kuangamiza watu wa Nabii Saleh, kwanza aliondoa maisha, hali ngumu ya maisha ilitapakaa. Sasa watu wanamlaumu Dr. John Magufuli kwamba ndiye ameleta maisha kwa sababu ya kutoisoma Qur'an. Sasa hizi huwezi kupata hali nzuri ya maisha, na wakati unaokuja mbele ni mbaya zaidi. Tutazidi kumlaumu tu kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu amzidishie nuru kwa kazi nzuri anayoifanya kupambana na mafrimason yao. Sasa nyinyi mtamlaumu kwa sababu yeye yuko anatimiza Qur'ani kwa kupambana na ufisadi. Na huwezi kupambana na ufisadi ukategemea kwamba maisha yatakuwa mazuri. Watu wameshaharibu hii dunia kwa kiwango cha hali ya juu sana, lazima tuanze upya. Kwa hivyo mashekhe, maulama, tuwe na subira ya kukubali kwamba hatuwezi kujua kila kitu katika Uislamu huu. Hii dini ina vitu vingi sana, huwezi kujua kila kitu. Hata sisi hatujui kila kitu. Kwa hivyo nawaombeni mashekhe, maulama, mje Misugusugu Kibaha kutoka sehemu mbalimbali kujifunza ilmu akhiru zamani. Tuambie watu wa Bukoba wafanye nini? Tuambie watu walioko nje ambako kila siku Mungu anaangamiza. Tuambie watu wa Burundi wanaokufa kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe. Tuambie watu ambao wako wanamlilia Magufuli wakati kosa sio lake. Nini wanachotakiwa kufanya kwa hivi sasa? Jua limeshapatwa, tena limepatwa katika nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu alisema wajumia ashamsu wal kamar. Jua, miongoni mwa dalili kubwa ni jua kupatwa. Na baada ya jua kupatwa ni nini? Yakulu linsanu yaumaidhin aina almafar. Tulizungumza haya mambo wakati jua limepatwa, tukawaambia kwamba baada ya jua kupatwa kinachofuata ni watu kusema wapi pa kukimbilia. Haijapita hata siku 10 watu wameanza kuadhibiwa na Allah huko Bukoba. Kwa hivyo ndugu zangu, tumrejee Allah tabaraka wa taala, tukubali kuja kusoma ilmu akhiru zaman, kwa sababu elimu hii ndiyo elimu yenye majibu ya kila ambacho unachohitaji kujua katika dunia hii. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akituafikisha katika darasa lijalo, tutakuja sasa kuifafanua nini mwisho wa vita vya Shia na Sunni na kwa nini madhehebu yote haya yalitoka wapi. Lakini katika darasa letu linalofuata tutajadili mwisho wa vita vya Saudi Arabia na Iran. Kumetokea mwaka huu Irani hawakwenda kuhiji.
Watu wanadhani ndio nusura ya Uislamu. Wale hawawezi kuacha nafasi ya wao kwenda kumwabudu Mungu kwa sababu ya Saudi Arabia, bali kutokwenda kwao kuhiji si kwamba ni kheri katika umma huu, bali Dajjali ndiye anazidi kupanga majeshi yake ili tuweze kuangamia Waislamu duniani kote. Naomba Waislamu waendelee kufuatilia darasa hizi, na kila ukiona hizi darasa ni haki, funga safari kama alivyofunga safari Musa alayhi salatu wassalam, na watu wawe wepesi katika kuchangia habari kama hizi kuenea. Sisi tunafanya kazi hii katika mazingira magumu sana kuwafundisha Waislamu mambo haya. Watu wanadhamini vitu vya kipuuzi kabisa, lakini elimu kama hii ambayo inayotoa maelezo na majibu ya kila jambo, hakuna mtu anakuja kusema ustazi, hebu ngoja tudhamini angalau tuwe na kipindi kimoja kwenye TV, huo unawaambia watu mambo haya waweze kujielewa. Hakuna mtu anajitokeza. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hata nabuatha rasul. Allah sisi atatuwezesha kwa namna anayoijua, ili mradi kila mmoja ujumbe wa akhiru zamani uweze kumfikia, ili tusije kupata hoja. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika mazingira haya na atujalie mwisho mwema katika mazingira magumu haya tuliyokuwa nayo. Waislamu, tuangalie nyakati. Tuangalie nyakati jamani. Huu sio wakati wa kwenda kuhangaisha akili yako kutafuta kujenga jumba. Ama jumba yaliyoshuka Bukoba huko yawe ndio fundisho kwetu sisi kwamba sio wakati wake sasa hizi. Sio wakati wa kuhangaika sasa hizi kutafuta pesa. Ni wakati wa kuhangaika kwamba ni wapi safina la Nuhu lipo ili niende kwa kupanda. Mungu anasema katika Suratul Qamar, walakad taraknaha ayatan fahal min muddakir, tuliliacha safina la Nuhu liwe ni ishara. Je, amkumbuki haya mambo? Kwa hivyo huu wakati jamani ni wakati wa kupanda safina la Nuhu, ni wakati wa kumtafuta mwenye nuru, mwenye ilmu sahihi ya kukuelekeza wapi ambapo unapotakiwa kuelekeza. Na hakuna mahala pengine ndugu yangu utaweza kupata elimu sahihi kwa sasa hizi, elimu ambayo haizungumzi kufarakanisha watu, elimu ambayo haibagui Muislamu na asiyokuwa Muislamu, elimu ambayo ni mkombozi kwa maisha yako Muislamu na asiyo Muislamu. Elimu hii itapatikana Misugusugu Kibaha kupitia darasa hizi za ilmu akhiru zaman. Njooni watu mjifunze elimu hii, ili kila mmoja atumie nafasi hii kuwafikishia wale ambao ataweza kuwafikishia, ili huenda nchi yetu ya Tanzania iendelee kuwa na amani kama ambavyo tumekuwa na amani. Na tumuombe Mungu na tuendelee kumwomba Mungu, basi haya majanga makubwa makubwa yanayotokea ayapitishe mbali katika nchi yetu, na alhamdulillah, basi nchi yetu iwe ndio makimbilio ya watu wema wote walioko duniani huko, waje kukimbilia kupata amani Tanzania. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ayafikishe maneno haya kila mahala, afikishe maneno haya katika viongozi wa serikali, ayafikishe maneno haya kwenye mabunge, ayafikishe maneno haya kwa Waislamu wote, ayafikishe maneno haya kwa wasiokuwa Waislamu wote nje ya Tanzania na mipaka yote duniani kote, kwa kila anayesikia lugha hii. Basi Mwenyezi Mungu namuomba kwa rehema zake aweze kufikisha maneno haya ili watu waweze kupata ujumbe wa Mwenyezi Mungu na waweze kuokoka na dalili na ghadhabu za Allah ambazo zilizo mbele yetu. Kama tunavyoweza kusema kwa kumalizia ni kwamba sisi ni binadamu na binadamu sio mkamilifu. Mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Pale ambapo tutakuwa hatukukamilika, basi Mwenyezi Mungu ndio mkamilifu, bali tutazidi kujifunza ili tuweze kukamilika katika namna zingine ambazo Mwenyezi Mungu atatuongoza. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kukutana tena katika darasa zingine zinazofuata. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wawafikna lima tuhibbuhu wa tarda innaka ala kulli shay'in qadir. Ya Allah bihusnil khatima ya Allah, ya Allah bihusnil khatima ya Allah, ya Allah bihusnil khatima ya Allah. Allahumma tahhir qulubana min al-kibri wa a'malina min ar-riya Allahumma fakihna fi din wa allimna tafsili wa ta'wili alquran. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil.